An Maimuna binti al-Harith zauji nabii, mtu anaweza lakini kabla ya hapo kwanza aweza akatoa hadithi hiyo si hadithi hiyo ni dhaifu. Hii habari ya hadithi dhaifu kwa kweli mahali pake ni mabsutwa sana, na mtu itabidi atoe maelezo marefu sana, kwa sababu hilo neno la kusema hadithi hii ni dhaifu, hii kusema hii ni dhaifu pia ni katika hiyo bid'a, ni uzushi. Hilo neno la kwa hadithi hii ni dhaifu, Mtume alipokuwa akasema, alisema maneno yake akaondoka kenda zake. Hakuna hadithi sahihi, wala hakusema hadithi yangu hii si ni musnadi wala hii ni nini, wala hakuna hadithi ni marfuu ni mauqufu ni maqtuu na nini. Yote hayo ni mambo yaliyozushwa tu na wanadamu hayo. Kwa hiyo hadithi inaweza kuwa hii, ukimdhani kwamba huyu ndiye sahihi, yawezekana ikawa kumbe si sahihi, na kama ni wewe sema kwamba hii si sahihi, kumbe ndio sahihi. Hii ni habari ambayo ni ndefu kwa kweli, yahitaji wanazuoni katika kuizungumzia. Mtu asitoe hoja tu yoyote ya kwamba hadithi hiyo kwanza ni dhaifu, yabidi uwe na maelezo kamili kama utahojiwa. An Maimuna binti al-Harith zauji nabii radhiallahu anha, kutoka na Maimuna binti al-Harith ambaye ni mke wa Mtume radhiallahu anha asema inna an-nasa shakku fi siyami nabii yauma Arafa, watu walifanya shaka katika kufunga kwa Mtume siku ya Arafa. Farsalat ilayhi bihilabin, akampelekea yeye yani chombo cha maziwa au maziwa yaliyokushakamwa hivi, wa huwa waqifun fil mawqif, na Mtume ni mwenye kusimama pale katika mawqif ya Arafa. Fashariba minhu, akanywa, wannasu yandhuruna, na watu wamtazama. Rawahu al-Bukhari. Yani hadithi hii inatufahamisha kwamba kuna wakati watu walifika wakafanya, Mtume amefunga hakufunga vile, ikawa watu wanashaka. Sasa Maimuna ambaye ni zauji nabii akachukua glasi ya nini akampelekea maziwa pale, je, amtazame atakunywa hatakunywa? Mtume akanywa tena kwa kuondokea kabisa, watu wamuone. Sasa akawaanywa hivi kuonyesha kwamba sunna hasa ni kutokufunga katika kwenye Arafa. Kwa hiyo yeye akawa amekunywa, watu huku wanamuona. Ubora wa somo ya Arafa, ubora wa ile kufunga siku ya Arafa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema siyamu yaumi Arafa, kuifunga siku ya Arafa, ahtasibu ala Allahi, na ihesabu mimi juu ya Mungu, an yukaffira sanata allati qabla, kuwa inaweza kumfutia mtu madhambi ya mwaka uliokuwa kabla, wa sanata allati baada, na mwaka pia unaokuja mbele. Wasomu Ashura, na kufunga siku ile ya mwezi 10 mfungo 4 ile Ashura, ahtasibu ala Allahi, na hesabu mimi juu ya Mungu, an yukaffira sanata allati qabla, huwa inafuta mwaka mmoja tu ule uliokuwa kabla yake. Rawahu Muslim, ambao hadithi amepokea Muslim. Sasa utakuta kwa ubora huu wa saumu ya Arafa, sasa mtu akaambiwa kwamba bana, siku uliofunga bana, wapi bana, hamkupata nini, Arafa ishakwisha bana huko, sasa mmejifungia bure tu. Ndio tunapata mzozo mrefu na hoja nyingi kwa Waislamu juu ya swala hili, kwamba mtu aona kumbe somo yenyewe ina fadhili kubwa za namna hii, halafu sasa tuambiwa tumefunga siku sio siku imepita au siku ya sasa, pengine sisi tumeshafunga vipi? Sasa tutaielezea hiyo Arafa ni ipi, kwani tutaelezea kwa uwazi hapo ikifika hapo mahali pake. Tunaendelea na dalili kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni nyinyi na kamba ya Mungu, ikiwa na maana dini ya Mungu, hali ya kuwa nyote msifarikiane. Aya hii ndio ile inawapelekea watu wakataka kwamba lazima watu tuunganeni, ulimwengu mzima Waislamu tufunge siku moja, tuswalidi siku moja, kwa sababu tuweze kuwa tumeshikamana sisi na kamba ya Mungu sote, ambayo ni dini ya Mungu. Hiyo ina mahali pake penye urefu sana, tutaizungumzia ikifika. Lakini sasa tuanza kwanza kutoa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama inaonyesha huko kushikamana, jinsi maswahaba walivyokuwa. Je, wao maswahaba ambao wao ndio walikuwa na Mtume walivyokuwa wakishikamana, na pamoja na kukhilifiana, lakini wakawa yaitwa ni i'tisam. Sasa tuone maswahaba.
An Nafi an Ibn Umar, imepokewa na Imam Nafi an Ibn Umar, kutoka kwa Ibn Umar qala, asema qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam lana, Mtume alituambia sisi Ibn Umar asema, lamma rajaa min al-ahzab, aliporejea kutoka katika vita vya Ahzab au vita vya Khandaq vile, akasema la yusalliyanna ahadun al-asra illa fi Bani Quraidha, asiswali mtu yoyote katika nyinyi al-asri ila aswali kwa Bani Quraidha. Faadraka ba'dahum al-asru, ikawadiriki baadhi yao al-asri fi tariqi, njiani. Faqala ba'dhum, baadhi yao wakasema la nusalli hatta natiha, hatuwezi kuswali mpaka tufike Bani Quraidha, maana Mtume amesema siswali mtu mpaka tufike kwa Bani Quraidha. Waqala ba'dhum, baadhi yao wakasema bal nusalli, hapana tusalini bwana. Lam yurad minna dhalik, halikupendelewa kwetu sisi hilo, au lam yurid minna dhalika, Mtume hakupendelea hilo kwetu sisi, sio maana yake hiyo. Fadhukira linnabii, likenda likatajwa hilo kwa Mtume kwamba ai bwana, kuna watu wameswali njiani, kuna watu wameswali kule kule Madina kule tulikosema kwamba marufuku mtu asiswali hapa ila aswali Bani Quraidha. Kuna watu ndio wengine ndio walikuja swali hapa kwa Bani Quraidha. Je, vipi? Falam ya'nif wahidan minhum, hakumlaumu wala hakumkemea hata mtu mmoja katika wale wote aliowaona wamefanya sawa, na hali ya kuwa amri yake ilitoka tena kwa taakid ya nahi kwamba la yusalliyanna ahadun al-asra, asiswali kabisa mtu yoyote katika nyinyi al-asri ila aswalie fi Bani Quraidha. Sasa singekuwa maswahaba wote basi wakashika moja tu, lakini ndani hao maswahaba waliona hapana, wengine tutaswali wakaswali njiani, wengine wakaswali kule kule Madina, wengine walielewa nini maana tu aliyoelezea Mtume. Sasa utakuta nasema hao mashabu Rasulillah almathalu al-a'la fil i'tisam, hawa ndio masahaba wa Mtume wa Mungu ambao ni mfano wa juu katika kushikamana, wataawuni na kusaidiana, watanasuri na kunusuriana, watawadi na kupendana. Yusalluna al-asra, waenda kusali al-asri, baadhum fi al-Madina, baadhi yao wamesali Madina, baadhum fi tariq, wengine wamesali njiani, wa baadhum inda Bani Quraidha, na wengine ndio wakasali Bani Quraidha. Baada kauli nabii dhalik, baada ya Mtume kusema maneno hayo wazi wazi. Wakhtilafuhum hadha lam yaqdah fi i'tisamihim, na tofauti yao hii haikuwatia ila katika kuwa hawakushikamana. Ndio wameshikamana hivyo hivyo. Sasa hapa kisa hiki tukieleze kidogo. Hii Mtume maanake baada ya kutoka katika vita vya Ahzab ambao ndio vita vya Khandaq vile, vita vya Mahandaki ambavyo kwamba alishiria sahaba yule Salman al-Farisi yule Mwirani ambaye alielezea jinsi ya kuchimba mahandaki, ikawa vita vigumu sana hivi. Vita hivi mpaka vikaitwa Ahzab, maanake vikosi. Ni kwamba Mayahudi hawa wa Bani Quraidha hawa walifanya mpango wa kwenda kukusanyika na magenge ya watu wale waje wampige Mtume. Maanake hawa tangu mwanzo Mtume vile ahamia pale Madina, hawa ni watu ambao maana hawa Bani Quraidha ni watu ambao walikuwa pale pale Madina pale nje kidogo tu Madina, ni watu ambao kwamba walikuwa wana visa na Mtume na kutaka hata kule kuhama wao hakupendelea. Sasa walikuwa wakitafuta kila hila ya kuweza kumfanya, watamfanyaje Mtume. Sasa wakaenda kupatana na makabaila mbalimbali, wakawafuata Makuraishi, wakawafuata sijui Bani Ghatfan kina nani huko, jamani, tukusanyikeni sote sisi tukampige vita yule Muhammad. Sasa chanzo ilikuwa cha hayo ya Ahzabu walikianzisha hawa jamaa hawa Bani Quraidha. Sasa Mtume alipomaliza vita vile, maana ndio vita vikubwa vilikuwa vizito, wakatiwa pete Mtume na watu wake, watu wakafanya hila mpaka wakashinda. Waliposhinda vile kumaliza, wamevua silaha, wamepumzika. Mtume akaja Jibril amwambia, vipi, umeshavua silaha zako? Asema yeye, asema mimi bado, mimi sijavua silaha zangu bwana. Na Mungu akwambia bwana, hakuna kulala kwanza mpaka wale Bani Quraidha wale na wake ndio chokochoko yote wale. Kwa hiyo tena Mtume akabidi aite mtu amwambie pigeni mbiu. Haya jamani, watu wakakusanyika mara moja, sema ndio akasema sasa hapo kwamba hakuna mtu tena hapa kuanzia sasa kuswali al-asri mahali popote ila tuswali Bani Quraidha huko.
Twendeni tukakamua wale jamaa, wale ndio chanzo cha vurugu zote wale, maana nishati tuwashinde wale, ndio tutakapopata salama hapa sisi. Sasa hiyo baada ya amri hiyo na dharubu hiyo, lakini angalia maswahaba jinsi ambavyo walikhilifiana katika kuswali hiyo la asri. Wengine wameswalia pale pale Madina, wengine wakaswali njiani, wengine wakaswali Bani Qurayza. Maana walielewa kwamba amri ya Mtume hii mradi ni kwamba watu wafike haraka, ndio maana yani. Sasa haja kufika haraka tu ukaanza kuswali hapa, kisha wakimbia mbio, si mara moja umekwenda umefika njiani, uweze tuswali mara moja haraka haraka hapo, wamaliza, kesho ukakimbia, haja ni moja. Mwingine kaanza kukimbia kwanza hapo tangu Madina mpaka huko, fika huko ndo akaswali, ni mamoja tu. Sasa tunaanza kueleza sasa kwa tafsiri sasa somu yaumi Arafa, kufunga siku ya Arafa. Kwanza ni nini siku ya Arafa? Ni ipi? Yaumu Arafa huwa tasiu la yaumul wuqufi. Siku ya Arafa ni mwezi 9. Hesabu vile mwezi umetoka 1, 2 mpaka 9, hiyo ndio iitwayo Arafa. Sio siku watu ambao wasimama Arafa kule Maka. Hiyo haikuitwa, sio Arafa hiyo. Hiyo sio. Itibaru somu ni bitarikh la liajli alwuquf. Kuzingatiwa kufunga ni kufuatana na tarehe. Tarehe ya kuambia nini? Kama ni mwezi 9, hiyo ndio iliyokuwa ni suna kuifunga siku hiyo, sio kwa ajili ya kuwa watu wamesimama Arafa kama ambavyo tutasema huko wazi. Lam yati fi ayi hadithin ta'lilu afdaliyatiha bikauniha min ayami alhajj, haikuja katika hadithi yoyote kutiwa sababu ya ubora wa somo ya Arafa kwamba kwa vile kuwa ni katika siku za hija. Somo Arafa ni somo Arafa tu, hakuna kwamba ubora wake umepatikana kwa vile kuwa iko kwenye siku za hija. Hakuna hiyo habari hiyo. Qala Ibn Qudama fi al-Mughni, anasema mwanachuoni Ibn Qudama ambaye huyu ni mwanachuoni katika wanazuoni wa Hanbali, Imam Ahmad, asema wa amma yaumu Arafa wa huwa al-yawmu at-tasi'u min Dhilhijja, ama siku ya Arafa ni ile siku ya 9 katika Dhilhijja ya mwezi wa mfungo 3, ni siku ya mwezi 9. Falihadha asawmu inda Shafiia, Alhanabila, Almalikia, Alhanafia laysa bitabi alwuquf bal bitarikh wa huwa at-tasi'. Kwa hiyo kufunga kwa watu wa Kishafi, wa Kihambali, wa Kimaliki na wa Hanafia sio kwa yafuata kusimama Arafa, bali ni kwa tarehe, nao ni mwezi 9. Tuangalie katika alfiqhu ala almadhahib alarbaa, fiqhi juu ya madhehebu mane, juzu ya kwanza sahifa 556 utakuta masala haya. Sasa utakuta kwamba kufunga tunasema ni siku ya mwezi 9, na hayo yamo, wacha vitabu hata kwenye kawamisi pia, angalia kamusi zote, angalia Arafa, neno Arafa, liangalie neno Arafa katika kamusi, itakuwa ya kujibu nini? Itakwambia huwa yaumu tasiu min Dhilhijja, sio yaumul wuqufi. Hakuna taarifu hiyo ya kwamba ni siku ya watu waliosimama Arafa kule, hakuna hivyo. Ni siku ya ni mwezi 9 ndio siku inaitwa Arafa. Kwa hiyo ukishaupata huku ndio mwezi 9 ndio siku hiyo ya Arafa. Hata wanasema inna sawma yaumi Arafa la silata lahu bilhajj, bwana, ule kufunga siku ya Arafa hakuna mshikamano wowote na habari ya hija. Falaisa ruknan, kufunga siku ya Arafa si nguzo ya hija, wala wajiban, wala si wajibu wa hija, bali wala sunna, wala si sunna pia kwa hija, bali huwa makruhu lilhujjaj, bali ni makuruhu kwa wenye kuhiji. Kamwe ule kufunga Arafa ni makuruhu kwa watu wenye kuhiji. Wanaohiji hawatakiwi kamwe kwa kufunga Arafa, kama dalili ambazo nimeshazitangulia kuzisema. Wanasema katika shakli mantiki kwamba katika irabu za kimantiki, maanake mantiki anasema hii inaitwa ilmu almizani, ndio ilmu ya kupimia, unapima kitu hiki na hiki, kinaitwa ilmu almizani au miyar alulum.
Kama alivyosema Imam Ghazali, asema inna man la ma'rifata lahu bil mantiq la yuthaqu biilmihi, mtu ambaye hana utambuzi wowote wa elimu ya mantiki, elimu yake haiwezi kutegemewa, kwa sababu hana vipimo. Yeye anachokiona ndio hicho hicho, hawezi kupima sasa hiki na hiki vipi. Sema mtu ambaye la maarifata lahu bil mantiq la yuthaq bil ilmihi, qala Imam Ghazali asema hivyo. Basi katika kimantiki, yani shaklul mantiqi, yani irabu za kimantiki, nasema huwa yasema hivi: saumu Arafa la silata lahu bil hajj, kufunga siku ya Arafa hakuna mshikamano na hija, hauna mshikamano wowote na hija. Wa a'dhamu arkani alhaji alwuqufu, na kubwa zaidi katika nguzo za hija ni mtu kusimama Arafa. Ile kusimama Arafa ndio nguzo kubwa ya hija, na tumesema kufunga Arafa hakuna mshikamano na habari ya hija, na kumbe nguzo muhimu ya hija ni kusimama Arafa. Kwa hiyo basi tunapata jawabu lidhaa fasomu yaumi Arafa la aslata lahu bilwuqufi. Kwa hiyo kufunga siku ya Arafa itakuwa haina mshikamano wote na kusimama Arafa. Ni vitu vya tabayani hivi vyepukana, havishikani. Kufunga Arafa haina mshikamano na kwamba watu